Amani iwe juu yako mpenzi mfuatiliaji wa Muhenga TV na karibu kufata habari za hivi punde katika lugha bora tukufu ya Kiswahili. Jina langu ni Barwani Muhenga nikikuripotia moja kwa moja kutoka mjini Nairobi. Kwanza ni muktasari wa habari. Amerika. Trump amemteua Susie Wiles kuwa mtendaji mkuu katika ikulu ya White House. Canada. Serikali yaamuru kufungwa kwa tawi la ndani ya TikTok. Guinea ya Ikweta. Mamlaka za Guinea ya Ikweta zimemfuta kazi Baltasar Ebang Engonga kama mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha. Kenya. Naibu Rais Kindiki Kithure alizungumzia maswala ya kutekwa kwa watu alipoondoka kwenye wadhifa wa waziri wa masuala ya ndani. Hayo na mengine mengi, basi ungana nami ndani ya taarifa ya habari kamili. Hii ni baada ya video ambayo inaonyesha uso wake ikienea mitandaoni, ikionyesha akifanya ngono na wanawake mbalimbali. Serikali ilimfungia kazi Engonga kutokana na video iliyovuja inayodai kuwa alilala na wanawake zaidi ya 400. Baadhi yao ni wanawake wa watu mashuhuri wa Guinea ya Ikweta.
A man who is supposed to have gone around with the 400 women. Is he encouraging such bad behavior in this country? We cannot allow such bad behavior because it is discriminatory against women. Unless it is shown that women can also do exactly the same thing. If he cannot, he is completely out of order. He cannot say such things or do such things.
Habari zinasema Rais Theodore Obiang Nguema Mbasogo aliamuru kufutwa kazi kwa Engonga ambaye ni mtoto wa Baltasar Engonga Edjo'o, rais wa Jumuiya ya Kiuchumi na Fedha ya Nchi za Afrika ya Kati, CEMAC. Video za ngono zilivuja mitandaoni baada ya kukamatwa kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha Baltasar Engonga kwa mashtaka ya rushwa yasiyohusiana. Mwendesha mashtaka mkuu wa nchi alisema kuwa kurekodiwa kwa video kulikuwa kwa makubaliano, lakini wanaweza kumshtaki Engonga kwa makosa ya afya ya umma ikiwa atapata maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Baltasar Ebang Engonga ni kiongozi wa juu wa serikali ya Guinea ya Ikweta na mwanasiasa pia. Mtu huyo mwenye umri wa miaka 54 ana watoto sita na mke wake. Engonga ni mtoto wa Baltasar Engonga Edjo'o ambaye ni rais wa Jumuiya ya Kiuchumi na Fedha ya Nchi za Afrika ya Kati, CEMAC. Alikuwa mkuu wa zamani wa shirika la kitaifa la kupambana na rushwa la Guinea ya Ikweta, ANIF. Baltasar Engonga alianza kazi yake mwaka wa 1998 alipoteuliwa kuwa waziri wa elimu.
Come, Susie. Come here. Come here, Susie.
Nchini Marekani, rais mteule Donald Trump amemtangaza Susie Wiles, meneja wake wa kampeni, kuwa mtendaji mkuu katika ikulu ya White House. Susie Wiles ameteuliwa na Donald Trump kuwa mkuu wa wafanyikazi katika ikulu ya White House. Huu ni uteuzi wa kwanza uliofanywa na Trump baada ya wiki hii kushinda uchaguzi wa uraisi na kuweka historia ya kurejea madarakani nchini Amerika. Trump amesema Bi Wiles alimsaidia sana kupata ushindi mkubwa katika historia ya nchi hiyo na sasa atakuwa na kazi kubwa ya kusimamia na kuwaajiri wafanyakazi wa ikulu watakaoshirikiana na Trump. Wiles anatarajiwa kuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo ya juu katika ikulu ya White House, ambapo kazi yake nyingine itakuwa ni kumshauri Trump kuhusu sera zake. Wakati hayo yakijiri, Trump katika mahojiano na kituo cha NBC News amesisitiza kuwa sera yake ya kuwarudisha makwao wahamiaji haramu haitabadilika na atahakikisha kuwa mipaka ya Marekani inakuwa salama. Katika hatua nyingine, chama cha Republican chake Trump kimeendelea kinaelekea kupata idadi kubwa ya viti kwenye bunge la wawakilishi na mpaka sasa linahitaji tu viti saba kufikia idadi ya 218 inayohitajika. Trump ndiye rais mteule baada ya kupata kura 270 na Harris kwa upande wake amepata kura 219. Hayo ni kutoka kwa wajumbe maalum. Ikiwa na wasiwasi kuhusu hatari zinazosababishwa na mtandao wa China kwa usalama wa taifa lake, Ottawa iliagiza kufutwa kwa tawi la TikTok nchini Canada bila kupiga marufuku ufikiaji na matumizi nchini. Mnamo mwezi wa Februari mwaka wa 2023, Canada ilikuwa tayari imepiga marufuku watumiaji wake wa umma kutumia mtandao wa kijamii kwenye simu zao mahiri wanazotumia wakiwa kazini. Hivi majuzi Canada iliamuru kufutwa kwa tawi la TikTok nchini humo.
Canadians are kept safe online, and we're making the decision that for government employees, for government equipment, it is better to not have them access TikTok because of the concerns that people have in terms of safety. This may
Ikitaja hatari mahususi kwa usalama wa taifa, lakini bila kukataza ufikiaji na matumizi ya mtandao huu nchini. Tangazo la serikali linamaanisha TikTok italazimika kufunga ofisi zilizo nazo Toronto na Vancouver. Uamuzi wa kufunga tawi la TikTok Canada ulichukuliwa kwa kuzingatia taarifa na ushahidi uliokusanywa kama sehemu ya ukaguzi na pia ushauri uliotolewa na mashirika ya usalama ya taifa huko Canada na washirika wengine wa serikali. Hata hivyo, imekata kuwaonya dhidi ya utumiaji wa habari za kibinafsi na watendaji wa kigeni. Kwa upande wake, TikTok imebaini kwamba inakusudia kupinga uamuzi huo mahakamani. Kipindi kipya cha mvutano kati ya Beijing na Ottawa. Mtaalamu wa usalama wa mtandao Guillaume Morissette anaona katika uamuzi huu kipindi kipya cha mvutano ya kidiplomasia kati ya serikali ya Canada na China. Kulingana na Steve Waterhouse, jumbe za uongozi zilizoenezwa kwenye TikTok wakati wa kampeni za uchaguzi za Marekani zinaitia wasiwasi serikali ya Canada, kwani uchaguzi wa wabunge utafanyika nchini humo mwaka ujao. Wataalamu wengine wanasema kuwa serikali ya China inaweza kutumia data ya kibinafsi ya watumiaji wa TikTok ya Canada kwa madhumuni yake yenyewe, kwani kampuni hiyo ina jukumu la kusaidia Beijing kukusanya habari. Naibu Rais Kindiki Kithure alitetea kipindi chake cha uongozi katika Wizara ya Masuala ya Ndani akitaja baadhi ya mafanikio yake makubwa ikiwemo uboreshaji wa vifaa vya polisi. Akizungumza kwa mara ya kwanza alipokuwa akimkabidhi majukumu ya uwaziri mrisi wake ili kuzingatia kazi ya kumtumikia Rais William Ruto kama naibu rais.
Of providing leadership to and coordinating the organs of our homeland security. For its unique complement of extensive functional control of Kenya's internal security infrastructure, the Interior Ministry has provided me with a once-in-a-lifetime opportunity.
Kindiki alitaja mpango wa miaka 5 wa shilingi bilioni 37 wa uboreshaji wa vifaa vya huduma ya polisi ya taifa kama moja ya mafanikio yake makubwa akiwa waziri ya masuala ya ndani. Naibu rais pia alizungumzia kesi za hivi karibuni za kutekwa na kutoweka kwa watu ambazo zimeikumba nchi, akisema kwamba alikuwa ameongoza wizara ya masuala ya ndani katika kuanzisha mfumo wa kushughulikia masuala hayo na kuwakamata wahalifu. Aliongeza kuwa ana imani kubwa kwa mrithi wake Musalia Mudavadi ambaye kwa sasa anashikilia wadhifa wa waziri wa masuala ya ndani kwa nafasi ya uongozi ya muda, kutekeleza vita dhidi ya visa vya uhalifu vinavyotokea na kuhakikisha usalama wa Wakenya. Profesa Kindiki alikuwa akizungumza na waandishi wa habari kwenye jumba la Harambee House Annex ambapo alielezea hatua kubwa zilizochukuliwa katika vita dhidi ya ugaidi, wizi wa mifugo na uhalifu mwingine uliopangwa katika miaka 2 aliyohudumu katika baraza la mawaziri.